Akiwa na ndege ya kampuni ya ATCL anawasili nchini Uganda hivi sasa. Hii leo Yoweri Kaguta Museveni anaapishwa pale Uganda na ni kiongozi ambaye ametawala kwa muda mrefu katika taifa hilo, lakini pia akiwa na historia ya aina yake, na taifa la Uganda likiwa na historia ya aina yake na mfumo wake wa uongozi uko kwa namna hiyo kutokana na pia na historia ya taifa hilo ambalo limepitia mabonde na milima, lakini ni moja kati ya mataifa rafiki. Historia yake kwa namna yoyote hauwezi ukaitenganisha na taifa la Tanzania. Palitokea mambo mengi kabla ya hapo, uhusiano wa karibu baina ya viongozi wake, lakini mwishoni mwa miaka ya 70 pia palitokea chokochoko baina ya mataifa haya mawili pale Idi Amin Dada alipotoa kauli kwamba Kagera ni sehemu ya Uganda. Na mambo yalivyozidi sana, amiri jeshi wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema inatosha, nguvu tunayo, nia tunayo, sababu tunayo. Tanzania ikatangaza vita na ikafanikiwa kumuondosha nduli Idi Amini. Baada ya kuondoka madarakani, Milton Obote alikuwa rais wa taifa hilo, lakini baadaye Yoweri Kaguta Museveni akitokea msituni alifanya mapinduzi na kufanikiwa kuwa rais wa taifa hilo, na amekuwa ni tangu hapo harakati zimekuwa ndefu mno kutokea huko msituni na kuja kuingia kwa kiongozi katika taifa hilo tangu mwaka 1986, takwimu zikionyesha kuwa alianza kuwa rais wa Uganda mwaka 1986. Yoweri Kaguta Museveni pia ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amesoma shahada yake ya sayansi ya siasa pia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1967 mpaka mwanzoni mwa mwaka 1970. 71 ndio alihitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mara kadhaa amezungumza kwamba ilimlazimu kuja kusoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu alihitaji sana falsafa za Mwalimu, kufahamu kuiongoza, na alihitaji sana kujifunza umajumui wa Afrika, uzalendo na Uafrika wenyewe. Haya ndio ambayo yalimfanya aje kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na ndege hiyo hapo ya Air Tanzania, na ndipo alipoipanda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Uganda hivi sasa. Na anawasili hivyo, na atakuwa hapo leo miongoni mwa wageni watakaohudhuria, miongoni mwa wengi ambao wanatoa fursa kwa viongozi wengine kushuhudia kuapishwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Na historia ya Tanzania kama nilivyokueleza na Uganda imekuwa na mambo mengi sana kwa pamoja, na tutajiunga hapo baadaye na wenzetu wako kule, ambapo Ana Mwasioke yuko kule pamoja na Victor Elia, lakini pia tutajiunga na wenzetu wa UBC, shirika la utangazaji wa Uganda. Tumekuwa na matangazo ya pamoja takriban wiki mbili hivi sasa, Ana Mwasioke akiwa kule, tukishirikiana katika kupeperusha lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia kuangalia uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Uganda, lakini pia tukiangazia mahusiano ya kiuchumi baina ya mataifa haya mawili. Ni mataifa ambayo historia yake ni kubwa, ni pana, licha tu ya ujirani wa karibu, lakini pia hata kibiashara ni miongoni mwa mambo biashara zimekuwa sana na biashara zinakwenda kwa kasi mno. Yoweri Kaguta Museveni mwenyewe analiongoza taifa hilo na kilipitisha katika mageuzi makubwa ya kiuchumi. Uganda ni taifa ambalo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki uchumi wake kidogo uko nyuma, lakini wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana na mipango mkakati mkubwa. Na moja kati ya alama ya taifa hilo kusogeza uchumi wake ni kugundulika kwa hazina kubwa ya mafuta, na unaweza kuona hivi karibuni tu Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kule katika ziara maalum ya kuwekeana sahini kuanza kwa bomba la mafuta linalotokea kule Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani Tanga, likitajwa kwamba litaibua uchumi wa Uganda, lakini pia Tanzania itanufaika kwa kiasi kikubwa na uchumi hiyo. Kwa unaweza kusema ndani ya muda mfupi hii ni safari ya pili ya Rais Samia Suluhu Hassan katika taifa la Uganda. Mara ya kwanza ilikuwa ni safari hiyo iliyokuwa na imebeba dhima ya kiuchumi zaidi na urafiki wa kiuchumi baina ya mataifa haya mawili, ambapo Uganda imegundua hazina kubwa ya mafuta na ikaichagua Tanzania kuwa ni miongoni mwa washirika.
Wakubwa ambapo bomba hilo la mafuta litapita hapo. Lakini pia alizungumza yeye mwenyewe wakati wa kutiliana saini pale Uganda mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan, akasema kwamba sasa tumeamua kuichagua Tanzania. Kwanza kwa historia, Tanzania imejitolea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa hilo linakuwa huru. Kwa hiyo hayo ni mengi tu na ambayo yanafananisha ama yanaunganisha, yananasibisha mataifa haya mawili. Naam, na haya ndio mambo jinsi yalivyo. Rais Samia Suluhu Hassan anawasili katika uwanja wa ndege. Naam. Na kutokana na matangazo haya ambayo tunakuletea mubashara kutoka Uganda, bunge, matangazo ya bunge yanaendelea lakini yanakwenda TBC2. Kwa hiyo TBC2 utayapata matangazo ya bunge hivi sasa, lakini sasa tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea Uganda. Fahari ya Tanzania, kampuni ya ndege ya ATCL ikimbeba raia namba moja hivi sasa, Rais Samia Suluhu Hassan kuwasili pale. Na hii imekuwa ni ukaribu zaidi na ni moja kati ya mambo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameanza nayo, kuboresha diplomasia na mahusiano mazuri na mataifa ya Afrika Mashariki, mataifa ambayo yako kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Na Tanzania ni taifa nufaika sana katika jumuiya ya Afrika Mashariki yenyewe. Namna ambavyo jumuiya ilivyokaa, ni taifa ambalo limepakana na mataifa karibia yote ya Afrika Mashariki. Likipakana na mataifa hayo Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Sudani Kusini wako juu zaidi, lakini ni miongoni pia wa mataifa ambayo yamekuwa na urafiki, lakini pia historia zao pia zina vinasaba hapa. Wanaokumbuka Sudani Kusini, moja kati ya mpambanaji wa harakati za kuhakikisha kwamba Sudani Kusini inakuwa huru, marehemu John Garang Mabior ni miongoni mwa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kusema ni miongoni mwa viongozi ambao walizijifunza falsafa za mataifa haya mawili. Kwa hiyo hii ndiyo Tanzania, hii ndiyo Uganda pia ambayo imekuwa na uhusiano wa kutosha. Naam, hao maafisa na viongozi wa juu kutoka taifa la Uganda wakisogea karibu kabisa kumpokea Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na viongozi na pamoja na jopo la namuona mkuu wa itifaki pale naye akishuka, namuona pia mkurugenzi mtendaji wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi ni miongoni pia mwa maafisa waliofuatana na Rais Samia Suluhu Hassan wakiteremka tayari sasa kuruhusu anayetarajiwa hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasili Uganda. Na ndio hivyo leo anaapishwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Ana umri wa miaka 76. Ana umri wa miaka 76 na ameiongoza nchi hii. Na Rais Samia Suluhu Hassan ndio huyo hapo anawasili Uganda, anateremka sasa kutoka kwa ndege ya kampuni ya ATCL, shirika la ndege la Tanzania, Dodoma. Hapa kazi tu ni Airbus A220 na tayari ameshatua na tayari ameshakanyaga sasa ardhi ya Uganda. Ni tukio muhimu ambalo linaendeleza diplomasia na urafiki baina ya mataifa haya mawili, na anapokelewa na mwenyeji wake pale, anapokelewa na mgeni ambaye amekuja kumpokea pale. Tutakueleza ni nani na tutakueleza itifaki yote kwa ujumla katika tukio hilo, na kutakuwa na matukio mawili. Sehemu ya kwanza ni hapo kwenye kupokelewa, na kisha utakwenda kwenye sehemu maalum ambapo serikali ya Uganda imeandaa, ambapo atakula kiapo hapo Yoweri Kaguta Museveni akiongoza Uganda mfululizo tangu mwaka 1986. Umri na miaka ni ya kutosha, na ndio walivyojichagulia wenyewe Uganda. Diplomasia yao iko hivyo, siasa zao ziko hivyo, na wamekuwa katika ushindani wa kisiasa wa muda mrefu. Yoweri Kaguta Museveni hapo nyuma akipambana na Dr. Kizza Besigye ambaye alikuwa ni pia ni swahiba wake na alikuwa daktari wake kule walipokuwa katika shughuli zao za kutafuta uongozi wa taifa hilo, lakini baadaye akatokea kuwa ni hasimu wa kisiasa. Hasimu wa kisiasa maana yake ni mshindani wa kisiasa. Rais Samia Suluhu Hassan huyo anawasili Na akipokelewa hapo akipita katika zulia jekundu, pembeni likiwa na bendera ya Uganda. Uganda ukitaja wengi wanakumbuka, waliokuwa mpakani kule kichwani wana taswira yao ya Uganda, na limekuwa ni taifa rafiki. Mahusiano ya kibiashara yamekuwa makubwa mno, na wapo wengi sana ambao shughuli za kibiashara wanafungia mizigo pale Uganda Kampala, wakisafirisha kwa mabasi mpaka hapa Tanzania. Kwa hiyo ni taifa ambalo limekuwa na urafiki wa muda, limeunganika kwa muda sasa na Tanzania. Kwa hiyo imemlazimu rais pia naye kusafiri katika kuboresha, na aliahidi mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan kwamba imefika wakati sasa kuboresha urafiki zaidi. Pale tulipofika yatupasa sasa tufanye zaidi, tuyaboreshe zaidi, tuweke historia ya mataifa haya mawili kwa zaidi, ili kuhakikisha kuwa kwanza tunaboresha urafiki wa karibu. Kama ni masoko tuboreshe masoko ya karibu, kama ni urafiki basi ukolee wa karibu, na hapo baadaye twende kwenye mipaka zaidi.